Si mliona jana alitoroka? Mimi nilikuwa na mnajua alitoroka kwa sababu gani? Hana mpango, hana sera, hana ajenda. Ati ile iko naye inaitwa Tivim na Tialala. Sasa mi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, hata nilimuuliza, hata kama huna mpango, si ukuje at least ueleze hii wa Kenya hii Tivim ni kitu gani ama hii Tialala ni nini? Akatoroka akaingia kwa kichaka. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu ni mtu hana mpango. Alafu ati wakapanga wazime stima. Sasa hii watu ya kuzimia, si hawa watu wamechanganyikiwa? Na kwanza hata angekuja tu kwa debate kwa sababu ya wananchi. Unajua wako na madharau mingi sana. Ati watapita hii kura bila kura ya wananchi. Sijui watapita namna gani. Mnaona hii watu ni ya kupita ama ya kwenda nyumbani?
Huyu mzee si ameogopa debate jana? Unajua ameogopa kwa nini? Ile debate si mliona nikiwa pale na Martha Karua? Tulimkaranga hatukumkaranga? Tulimnyorosha hatukumnyorosha? Unajua ile debate lazima uongee kama umesimama for 90 minutes, 1.5 hours, kwa sababu hii debate inapima akili na uzima wa mwili. Sasa hii mzee akaandika barua ati yakubaliwe waongee na Ruto kama wamekaa chini. Akaambiwa haiwezekani, kama huwezi kusimama 1.5 hours unaweza ongoza Kenya?
Nataka niwaeleze hata wakizima stima siku ya jana, ati ndio eneo mingi za Kenya wasione William Ruto akielekeza Wakenya kwenye tunaenda kwa mjadala wa bottom up. Nataka niwaeleze stima haipigi kura, na niwaeleze tarehe 9 mwezi wa 8, hata wakizima stima, hata wakizima nini, William Ruto ndiye tunachagua.